Kusoma kitabu kile cha Mathayo 11 mstari wa 28, maandiko matakatifu kupitia Biblia, Mathayo 11 ule mstari wa 10 wa 28, maandiko yanasema, "Njooni kwangu, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, mnaotaabika na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka, mnaotaabika na kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha." Naam, ndugu, hiyo ndio neno la Kristo. Wewe unayesumbuka, wewe unayetaabika, wewe unayehangaika juu ya moyo wako, wewe unayehangaika juu ya maisha yako, iko dhambi inayokusumbua, iko dhambi inayotaabisha moyo wako. Usiendelee kuwa mpweke, usiendelee kung'ang'ana nayo. Hauna nguvu ya kuweza kuondoa dhambi katika moyo wako, hauwezi ukafanya jitihada yoyote. Yesu ndipo akashuka duniani, maana alinipenda, maana alikupenda. Hapo anasema njoo kwangu, anasema njoo kwangu, wewe unayesumbuka, jiangalie moyo wako unasumbuka kwa jinsi gani? Hebu chunguza moyo wako. Ni wakati wa kuangalia moyo wako ya kwamba unasumbuka na nini, alafu mgeukie Yesu Kristo. Wapo waliosumbuka, wapo waliosumbuka na magonjwa, wapo waliosumbuka na zinaa, walisumbuka na kila aina ya ubaya, lakini waliposikia hili neno walimfuata Yesu Kristo na aliwapumzisha. Ni hakika Yesu Kristo anapumzisha, maana neno lake ni kweli, neno lake ni amina. Yeye si mwanadamu aweze kuongea uongo. Anaposema njoo kwake, ina maana usalama pekee kwa mtu ambaye anasumbuka ni kukimbilia kwa Yesu. Ndugu yangu, hatuna kimbilio lingine kwingineko kokote zaidi kwa Yesu Kristo. Ukiamini Injili na kuchukua maamuzi na kuanza hatua ya kumfuata Yesu Kristo, liko pumziko kupitia Injili ya Mathayo 11:28 inazungumzia habari ya pumziko, kwamba pumziko pekee lililo la kweli ni kukimbilia kwa Yesu Kristo. Usianze kujiangalia makosa yako ya kuwa labda umetenda uovu mkubwa sana. Amesema msumbukao na mizigo, mkija kwangu mtajifunza kwangu, nitawapumzisha. Hapo anasema mtapata raha nafsini mwenu. Ndugu yangu, usiendelee kung'ang'ana na chuki, usiendelee kuendelea na matatizo. Maandiko yameweka wazi, itakuwa shida ni wewe. Yesu amekwisha kusema ya kwamba yeye ni pumziko, yeye anapumzisha, lakini wewe ulifanya moyo wako kuwa mgumu. Haitakuwa shida kwa Yesu tena, utahukumiwa kwa haki, maana ulisikia, ulipuuza, ulisikia ukaendelea na shughuli zako, ulisikia ukaendelea kuingojea kesho. Hatuijui kesho yangu, ndugu yangu. Biblia inasema wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni pale Kristo anasema leo masikioni mwako, maana ni yeye anayesema, tazama ninasimama mlangoni nabisha, mtu aisikiapo sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani yake. Asubuhi ya leo Kristo anabisha, asubuhi ya leo Kristo anabisha katika moyo wako. Ukimwamini, ukiamini Injili, yeye ataingia ndani yako. Ukimwamini Yesu Kristo anayesema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu yangu, hakuna jitihada yoyote, hakuna sadaka yoyote ya kupokea wokovu zaidi ya sadaka iliyotolewa na Mungu mwenyewe kupitia mwana wake pekee ambaye ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu ni sadaka inaongea, anasema asubuhi ya leo, anasema asubuhi ya leo ipo pumziko ya mizigo, asubuhi ya leo liko pumziko la dhambi, asubuhi ya leo ipo kukatwa kiu cha pombe, asubuhi ya leo ukiamini upo uwezekano wa kuacha sigara, asubuhi ya leo ukiamini upo uwezekano wa kuacha umalaya, udanganyifu na uongo. Mizigo yote uliyo nayo inayokusumbua, inayokukosesha amani, ipo pumziko kwa Yesu. Tunaweza rejelea kusoma kitabu cha Mathayo hiyo hiyo, rejea kusoma tena.
Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wa 28.
Mathayo ya ndiyo. Naam,
Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika
njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nani anasema? Ni Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu pekee, aliyepewa ufalme, aliyepewa mamlaka. Anasema na watu wa Makongolosi asubuhi ya leo, anasema wewe kijana, umesumbuka vya kutosha, lakini lango liko wazi. Anasema njoo kwangu nami nitakupumzisha. Ndugu yangu, mwamini Yesu Kristo upate pumziko huko uovu ulioko ndani ya moyo wako, na huo unasemeka kwamba ndio mzigo. Usije ukaanza kujiuliza ni mzigo wa namna gani, mzigo unao katika moyo wako. Biblia inaufunua moyo wa mwanadamu kuanzia awali mpaka mwisho. Biblia imeufunua moyo wa mwanadamu tangu kuzaliwa hata kufa kwako. Tunaweza rejelea tena kusoma kitabu cha Wagalatia, tunaweza kuangalia mizigo inayozungumziwa ni mizigo ya dhambi. Wagalatia 5:19.
Kitabu cha Wagalatia 5:19 hadi 21.
Naam,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi
nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao matendo kama hayo
watu watendao matendo ya jinsi hiyo
kamwe hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Kristo anaweka wazi ya kwamba ambao hawataurithi ufalme wa Mungu sio wachawi peke yako, sio wachawi peke yao, hata walio wazee tunaona hawataurithi ufalme wa Mungu, hata waliokuwa na hasira hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, usije ukajihesabia haki ukajua kwa kuwa si mchawi basi uko salama. Matendo ya mwili tumeona ni dhahiri, ni mengi ambayo atakufanya uende jehanamu, ambayo atakufanya usiurithi ufalme wa Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye ukimwambia chagua mbinguni na jehanamu akachagua jehanamu. Hakika kama hiyo sijaiona, lakini kwa matendo yako ni dhahiri yaonyesha kwamba wewe utakwenda wapi. Ndugu yangu, hayo matendo yaache, yaache kwa jina la Yesu. Mwamini Yesu Kristo, yeye anapokea. Mwamini Yesu Kristo, yeye anakuita. Hatukuiti sisi, sisi hatuna mamlaka yoyote, bali ni Kristo pekee anayesema na wewe asubuhi ya leo. Ni Kristo pekee anayekuhurumia. Maana maandiko yameweka wazi ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndugu yangu, uzima wa milele hatuulimi shambani, uzima wa milele hatuununui dukani, uzima wa milele hatuufati popote, bali uzima wa milele unakuja kwa kumwamini Yesu Kristo. Haleluya! Mtu wa Makongolosi, ukimwamini Yesu Kristo upo uzima wa milele. Unaamini na kugairi yale maovu yote uliyokuwa unayatenda, maana anayesema ni Kristo, anayesema si mwanadamu. Hii injili tunaihubiri iliyowezeshwa kwa viwango vya Roho Mtakatifu. Hatujakaa chini kwanza kuiandikia ya kwamba tumetunga tukasema nini na watu watendi. Ni neno la Kristo. Ikiwa kesho litasomwa hivyo hivyo, kesho kutwa vivyo vivyo, hata mtondogoo, hata mwakani halibadiliki. Halafu hii injili inasema mambo yote yatapita, biashara unayoifanya itapita, maisha unayoishi yatapita, hata wewe utapita, lakini hii injili ndio itakayokuja kukuhukumu. Utauliza, ndugu yangu, hii Mathayo 11 huu mstari wa 28 haujawahi usikia huko duniani? Utajibu nilisikia. Shida ilikuwa ni nini? Sijajua utaeleza nini ndugu yangu, hakuna maelezo, maana Biblia imeweka wazi, anasema aminie Watakuombea, watahubiri injili nzuri juu ya maiti yako. Zile tu ni propaganda, ni unafiki, zile ni kufariji tu wafiwa, maana nakuwa waelewa waambie nini, lakini injili ndio inasema kweli kwamba tumeumbwa kuishi mara moja, baada ya kufa ni hukumu, na imeweka wazi, imesema heri afaye katika Bwana namo apate kupumzika juu ya tabu zake zote. Kwa ndugu yangu, ukifa katika Bwana una heri, lakini ukifa katika hasira, ukifa katika uzushi, ukifa katika fitina, ukifa katika uzushi, ukifa katika sigara, ukifa katika ulevi, ndugu yangu, wewe ni hukumu moja kwa moja. Tena utajikuta umeweka mahali ambapo hukuwahi kupachagua, ambapo hukuwahi kupafikiria. Ni kwa sababu ya nini? Umeufanya moyo wako kuwa mgumu. Bondeka moyo wako. Maneno ya Kristo. Hili neno ni kwa ajili yako, hili neno ni kwa ajili yangu, hili neno haijaandikiwa mimea, hili neno hawajaandikiwa minyama, hili neno haijaandikiwa kitu chochote zaidi ya mwanadamu. Hili neno ameandikiwa yule kijana yule, wewe mwenyewe umeandikiwa, wewe mama, umeandikiwa wewe baba. Fikiria ndugu yangu, ni upendo wa namna gani huu? Usichukulie poa neno la Kristo, usiliweke katika hali ya uwepesi sana. Mungu anakupenda, Mungu anazungumza na wewe. Mwamini Yesu Kristo kasa anaposema. Tunazungumzia habari ya toba, tunazungumzia habari ya kuacha dhambi, kuipeleka kwa Kristo, maana Kristo alifanyika kuwa mwanakondoo ili kila mwaminie dhambi zake zihamie kwa Yesu Kristo. Sawa sana maandiko yanavyosema. Unaweza ukanisomea Yohana 1, Yohana 1 mstari wa 9, wa 29.
Kitabu cha Yohana 1
Nao
maandiko yanasema, siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
ndiyo. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
"Tazama mwana kondoo wa Mungu
tazama mwana-kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu."
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Huyu ndio aliyekuwa mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu unaozungumziwa hapo ni moyo wangu na moyo wako pia. Itachukuliwaje dhambi yako ukiamini ya kwamba huyo mwanakondoo wa Mungu kuna uwezekano wa kuchukua dhambi, itachukuliwa. Lakini ukiufanya moyo wako kuwa mgumu, utaendelea kuishi na uovu, utaendelea kuishi na dhambi, maana umeufanya moyo wako kuwa jiwe. Huyo ndio mwanakondoo wa Mungu aliyekuja duniani kuichukua dhambi, ila hiyo dhambi haichukuliwi kwa upendeleo. Ni lazima tendo la kuamini liwepo, ni lazima uamini, usije tu ukajifanyia ukasema oh, kumbe dhambi ilichukuliwa. Hapana, maandiko yameweka wazi, amesema ili kila aaminie ndipo asipotee. Hautapendelewa, lazima upate kwanza maarifa, lazima ufahamishwe uovu ulioutenda na ukiri mbele ya Kristo, uachane nao, usirejelee tena, kama anavyosema maandiko. Mtumishi alisoma ile Ezekieli 18 ule mstari wa 30 unazungumzia kwamba ghailini na kuacha matendo yenu yote yaliyo maovu, ndipo uovu hautakuwa anguko lenu. Lakini ukiendelea unasema nimeamini, unaendelea kuyatenda yale matendo maovu, ndugu yangu, wewe hujawahi kuokoka, wewe hujawahi kuamini, wewe unaleta misaa, wewe unafanya ni upuuzaji. Kutubu tunawacha. Nilikuwa ni mzinzi, ninageuka juu ya uzinzi. Nilikuwa ni mlevi, ninageuka juu ya ulevi. Ninaitazama damu ya Yesu Kristo, hiyo ndiyo toba. Lakini nilikuwa ni mzinzi, narejelea tena, najisahau, narudilia zile zile njia, alafu naamini ya